Hazitoshi kweli Bwana Yesu kukusifu kwa zako fadhili, hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli Bwana Yesu kukusifu kwa zako fadhili. Oh, haleluya. Ya kwa Bwana Yesu ulikufa Kalvari, okolewe. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Yesu ulikufa Kalvari. Haleluya. Haleluya. Yesu, jina liwezalo kufukuza wafu, naleta habari njema twalipiwa. Haleluya. Kwa Bwana Yesu Kalvari. Haleluya. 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 Hebu tumpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema bye bye 2023. Lakini baraka zetu tunavuka nazo kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu ametupa neema tena, ametukusanya jioni ya leo tukiwa ndo bado robo saa tuvuke mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neema, ni wema, ni fadhili. Na basi twende tujifunze kidogo kwa habari ya neno la Mungu. Twende tujifunze neno la Mungu kidogo. Wafalme wa Pili sura ya 12. Ujumbe wetu unatoka kuanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 12.
Wafalme wa Pili sura ya 12 Takatifu iliyoletwa nyumbani mwa Bwana, fedha ya matumizi, fedha ya watu kadiri alivyoandikiwa kila mtu, na fedha yote iliyoletwa kama mtu yeyote aonavyo moyoni mwake kuileta nyumbani mwa Bwana, makuhani na waitwae, kila mtu kwa hao awajuao, nao watatengeneza palipobomoka nyumbani, kila mahali palipoonekana pamebomoka. Lakini ikawa mwaka wa 23 wa mfalme Yoashi, makuhani walikuwa hawajatengeneza mabomoko ya nyumba. Ndipo mfalme Yoashi akamwita Yehoyada kuhani na makuhani wengine, akawauliza, mbona hamtengenezi mabomoko ya nyumba? Basi sasa msipokee tena fedha kwa hao mwajuao, lakini itoeni kwa ajili ya mabomoko ya nyumba. Nao makuhani wakakubali kwamba wasipokee fedha kwa watu wala wasitengeneze mabomoko ya nyumba. Lakini Yehoyada kuhani akatoa kasha, akatoboa tundu katika kifuniko chake, akaliweka karibu na madhabahu upande wa kuume mtu aingiapo nyumbani mwa Bwana. Na makuhani waliolinda mlango wakatia ndani yake fedha yote iliyoletwa nyumbani mwa Bwana. Ikawa walipoona ya kuwa fedha nyingi imo kashani, karani wa mfalme alipanda na kuhani mkuu, wakaifunga mifukoni, wakaihesabu fedha iliyoonekana nyumbani mwa Bwana. Na fedha ilipopimwa wakawapa mikononi wale waliofanya kazi, waliosimamia nyumba ya Bwana, na hao wakawatolea maseremala na wajenzi walioifanya kazi katika nyumba ya Bwana. Na hao waashi na wakata mawe tena kununua miti na mawe na kuchonga na mawe ya kuchongwa ili kuyatengeneza mabomoko ya nyumba ya Bwana, tena kwa gharama zote za kuitengeneza nyumba.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na Mfalme Yoashi baada ya kuona kwamba katika nyumba ya Bwana kuna mabomoko mahali mahali, akatoa maagizo kwa makuhani kwamba fedha ikusanywe ya watu wanayoleta hekaluni katika nyumba ya Bwana, ili hiyo fedha itolewe kwa ajili ya kutengeneza mabomoko katika nyumba ya Bwana. Lakini makuhani hawakutekeleza. Akawaita tena, akawaambia, sasa hamtatoa tena hiyo fedha, ila fedha yote itakayokuja itatunzwa kwa ajili ya kutengeneza mahali palipobomoka ama mabomoko katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya hiyo amri, basi wakaweka chombo, kila fedha iliyoingia ikaingia kwa walinzi wa malango ya hekalu, wakaitunza, na ilipotimia wakaitoa kwa mafundi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaitoa kwa watendakazi na mabomoko yakatengenezwa. Mahali palipobomoka katika nyumba ya Bwana pakatengenezwa sawasawa na mahitaji yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia mahali palipobomoka ama ukisikia mahali kuna mabomoko, basi ujue mwanzo palijengwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia kwamba kuna mahali pamebomoka, maana yake mwanzo hapakuwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo hapakuwa hivyo. Hiyo nyumba haikutengenezwa katika hali bora, katika hali ya usafi.
Nyumba ya Bwana kadiri ya Musa aliyopata maelekezo kule. Lakini baada ya muda, baada ya kashikashi, mabomoko yakatokea katika kanisa ama katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Palihitaji matengenezo, na Yoashi mfalme akafanya jitihada kuhakikisha kwamba kila palipobomoka panatengenezwa. Na nimesema ukisikia kuna mahali palibomoka, maana yake palikuwa hapako hivyo, palikuwa pako safi pakabomoka. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu, ukisoma Mwanzo 1, ukisoma ule mstari wa 31, kila alichokiumba Mungu alikiona kuwa ni chema tena chema sana. Bwana Yesu apewe sifa. Utasoma kwa muda wako Mwanzo 1:31. Kama kila alichokiumba Mungu kilikuwa chema, dhambi ilitoka wapi? Dhambi ilikuja ama ilikuja kupitia kwa mama yetu nani? Hawa ama Eva. Lakini ukisoma vizuri Biblia utaona pamoja na kwamba Eva alikula lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, bado dhambi haikuhesabika kuwa ni nini? Kuwa ni dhambi. Isipokuwa baba yetu Adamu alipokula lile tunda, baba yetu wa Adamu alipokubali kula lile tunda, ndipo dhambi ikaingia ulimwenguni. Mabomoko yakaingia wapi? Katika maisha ya mwanadamu. Mabomoko katika maisha ya mwanadamu ni hali yoyote ambayo si kusudi la Mungu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Mabomoko katika maisha ya mwanadamu ni hali yoyote, ni jambo lolote, ni mazingira yoyote ambayo sio kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lolote pitia kinyume na makusudi ya Mungu, changamoto yoyote unayopitia kinyume na makusudi ya Mungu, hayo ni mabomoko. Adui ametengeneza kwa lengo la aidha kumpunguza Kristo ndani yako ama kuharibu ujasiri wako katika kutumainia msalaba, au kunyonya sifa zako kwa Mungu aliye hai kwa sababu ya tabu unazopitia, au kuharibu kicho chako kwa Mungu aliye hai kupitia tabu unazopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Jaribu lolote, tatizo lolote linalenga kumtenga mwanadamu na Kristo, linalenga kumtenga mwanadamu na Mungu aliyemfanya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niwakumbushe kwamba shetani ni kiumbe na Mungu ni shetani ni kiumbe na Mungu ni muumba, shetani. Kwa hiyo hakuna jinsi ambavyo shetani anaweza akawa na uwezo kama Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, aliyeijenga nyumba ni bora kuliko nyumba yenyewe. Si unanielewa? Mjenzi wa nyumba ni bora kuliko nyumba yenyewe. Kwa hiyo kama Mungu alimuumba shetani akiwa malaika, hata kama alijiharibu, lakini Mungu ni bora kuliko malaika. Mungu ni bora kuliko shetani. Mungu ni bora kuliko miungu yote inayoitwa miungu ama kujiita miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani alikuja kuhujumu maisha ya mwanadamu, akatengeneza mabomoko kupitia mama yetu na baba yetu wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Kristo Yesu alikuja kutengeneza hayo mabomoko. Tunaelewana? Kristo Yesu alikuja kutengeneza mabomoko. Kristo anaitwa Adamu wa pili. Adamu wa kwanza ni yule aliyekula matunda aliyokatazwa na Mungu, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huyo ndo Adamu wa kwanza. Adamu wa pili anaitwa Roho yenye kuhuisha, ambaye ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu wa kwanza aliumba, Adamu wa pili akauisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Adamu wa kwanza aliasi, Adamu wa pili akaonyesha mfano wa utii na akaweka utii ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunamwona Yehoyada akihimiza majenzi ya mabomoko. Bwana Yesu apewe sifa. Yoashi anamuhimiza ili waweze kutengeneza mabomoko katika nyumba ya Bwana. Inawezekana hata katika maisha yako kuna mahali kuna mabomoko. Bwana Yesu apewe sifa. Ili mahali pasiwe mabomoko, ili ndani ya uumbaji kusiwe na mabomoko, ili kwenye kazi ya mikono yako kusiwe na mabomoko, lazima pawe sawasawa na jinsi Mungu alivyopakusudia. Na kama pakiwa sawasawa na Mungu alivyopakusudiwa, maanake Mungu yuko hapo. Narudia tena, kama kwenye ndoa yako, kama kwenye kazi yako, kama kwenye afya yako, kama kwenye biashara yako, kama kwenye masomo yako, kama kwenye ofisi yako hakuna mabomoko, maana yake ni kwamba pako sawasawa na jinsi Mungu alivyokusudia pawe katika Kristo, na kama ndivyo palivyo, maana yake Mungu yuko mahali hapo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni baada ya mabomoko Mungu aliachana na mwanadamu. Baada ya dhambi mwanadamu alijitenga na nani? Na Mungu. Na hakuweza tena kumkaribia Mungu mpaka baada ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini bila mabomoko Mungu alikuwa na mwanadamu. Ndio maana kila jioni Mungu alikuwa na utaratibu wa kumtembelea Adamu kwenye bustani ya Eden. Bwana Yesu apewe sifa. Manake walikuwa na muda wa mazungumzo, Muumba na mtu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa na muda wa kuzungumza, wa kushare habari mbalimbali. Lakini baada ya dhambi, Adamu hakuweza tena kukutana na Mungu uso kwa uso akazungumza. Kwa nini? Kwa sababu palihitaji mtu wa kupajenga mahali palipo bomoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kuja Yesu Kristo ndiye akatengeneza mahali palipobomoka kwa uzao wa Adamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma, tunamwona mfalme hapo. Mfalme Yoashi ameagiza makuhani wajenge na wamekusanya fedha, hata kama walikuwa na mgomo, lakini nguvu ya mfalme ilitumika kuhakikisha kwamba hiyo fedha inakusanywa kwa ajili ya kujenga mabomoko katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana kwenye ndoa yako, inawezekana kwenye kazi ya mikono yako, inawezekana kwenye afya yako kuna mabomoko, lakini hayo mabomoko haiwezi kujengwa kwa fedha kama alivyofanya Mfalme Yoashi na watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yoashi alihimiza fedha ikusanywe. Leo ndoa yako haiwezi kujengwa na fedha. Yoashi alihimiza fedha ikusanywe kwa lengo la kujenga mabomoko katika nyumba ya Bwana. Lakini kama afya yako, ndani ya afya yako kuna mabomoko, hiyo afya yako haiwezi kujengwa na fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Utasema nikiwa na fedha naweza nikatibiwa hapo hata Ulaya. Tumeona watu wameenda Ulaya na bado wamekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ugonjwa unaweza ukaja hata fedha isikufae. Kuna tatizo linaweza likaja hata fedha isikufae. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wenye fedha lakini wana matatizo, hiyo fedha imeshindwa kuwasaidia kutibu matatizo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuja mkesha, tukuja kulala, Tutalala nyumbani, sawa? Kulala nyumbani. Ndio maana tumeacha vitanda, tumekuja kukaa kwenye viti.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama kuna tabu katika mambo ya kiroho, katika utumishi wako, ni mambo mabomoko yasiyoweza kujengwa na fedha, kama Yoashi alivyoagiza fedha itolewe ili kujenga mabomoko katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama afya yako ina shida, hiyo afya yako nataka nikuhakikishie, hiyo afya haiwezi kusimama imara kwa fedha. Madaktari wanatibu, Mungu anaponya. Unanielewa? Madaktari wanafanyaje? Wanatibu. Mponyaji ni nani? Ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaambiwa yeye katika taabu zao walimlilia Bwana, akalituma neno lake likawaponya na kuwaepusha na maangamizo yao. Neno aliyetoa mwili akafa msalabani kwa ajili yetu ndiye aliyetolewa na Mungu Baba ili aweze kupigwa, aweze kutuponya na maangamizo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo si fedha. Na nasema sitaokoa kwa upinde, sitaokoa kwa mishale, bali nitaokoa kwa nani? Nitaokoa kwa Bwana. Bwana alitolewa kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo sio upinde utakaotuokoa, sio fedha itakayotuokoa, sio chochote kinachoweza kutusaidia kututoa ama kutuponya katika mabomoko aliyosababisha adui, bali ni kazi ya msalaba wa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka tunaingia sasa. Sasa hivi tuko mwaka 2024. Sasa hivi tumeshafika mwaka 2024. Ninajua, ngoja tuombe. Ninajua kwamba katika mwaka 2024 kuna mambo umepanga. Unanielewa? Kuna mambo yalikusumbua katika mwaka 2023 usingependa kuvuka nayo kuingia mwaka 2024. Kama ulikuwepo mchana tulipoomba, Bwana ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka nikwambie kuanzia sasa hivi, ufahamu wako ufanywe upya, akili yako ifanywe upya, mtazamo wako uwe mpya, kwamba vitu ulivyo navyo katika mwili ama unavyotamani katika mwili haviwezi kusaidia kuvuka kufika hapo unapotaka kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Haviwezi kutoa katika tatizo ulio nalo. Kuna yule asiyehitaji fedha, kuna yule asiyehitaji mali, kuna yule asiyehitaji miti, kuna yule asiyehitaji mitishamba, kuna yule asiyehitaji sindano, kuna yule asiyehitaji mtaji unaoitwa pesa, kuna mtu asiyehitaji vyeti vya shule, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako na siku ya tatu akafufuka ili upate kuhesabiwa haki. Hii haki haiko katika vyeti vyako, hii haki haiko katika mali yako, hii haki haiko katika nguvu zako, hii haki haiko katika wakuu na watawala, hii haki haiko katika yeyote chini ya mbingu, bali iko katika uweza wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Na ndiyo damu ambayo ni kibali chako cha kupaingia patakatifu, kama ilivyoandikwa katika Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 19 kwamba tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu, njia aliyotuanzishia yeye mwenyewe ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Yaani pazia ni mwili wa Kristo uliotobolewa, damu ikatoka na sisi tukapata uhuru. Uliotobolewa, damu ikatoka na sisi tukapata utakaso. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ukatengeneze mabomoko yako kwa kutumainia vile ulivyo navyo, wala watu ulio nao. Ngoja nikwambie, Bwana asipojenga mji, waujengao wafanya kazi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoa yako haitajengwa kwa watu, ndoa yako itajengwa na Yesu. Haitajengwa kwa mashtaka, itajengwa na Yesu. Haitajengwa kwa machozi na manunguniko, itajengwa na Yesu mwenyewe. Kazi ya msalaba inatosha kumfanya Yesu Kristo aiponye ndoa yako, ama aponye kazi yako, ama aponye biashara yako, ama aponye uchumi wako, ama aponye utumishi ambao yeye mwenyewe aliweka ndani yako kwa utukufu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Yesu ni Kristo.
Sema Yesu ni Kristo. Yeye ndiye jibu katika kila swali langu. Yesu ndiye jibu katika kila swali. Yesu ndiye jibu katika kila swali. Yesu ndiye jibu katika kila swali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sipendi. Hebu soma hapa tu, soma hapa tu, soma hapa tu. Soma Waebrania. Waebrania 9. Soma mistari mitatu. Soma mstari wa 11, mstari wa 12 na mstari wa 24.
Waebrania 9:11. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme Yoashi aliwaagiza kina nani kwa ajili ya kujenga mabomoko? Aliwaagiza kina nani? Aliwaagiza makuhani. Aliwaagiza makuhani. Makuhani mara ya kwanza wakagoma. Na hata mara ya pili alipowashurutisha walikubaliana, kama umesoma vizuri, wakasema ni kweli sasa pesa hiyo hatutachukua, lakini pia hata mabomoko hatujengi. Yaani walikubaliana kwamba mfalme kagoma tusichukue hizo pesa, tusichukue hizo sadaka, lakini hizo pesa zikija hatutachukua, lakini pia tutazikusanya, ila hatutajenga mabomoko. Kama umesoma vizuri, waligoma kujenga mabomoko japokuwa alijengwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ni makuhani. Lakini twende soma mama.
wala si kwa damu ya mbuzi
Yesu Kristo yeye ni kuhani mkuu. Bwana Yesu apewe sifa, ambaye tunaambiwa kwamba hakuingia katika patakatifu,
palipofanyika kwa mikono
lakini hakuingia kwa sadaka za binadamu wa kwanza walizotumia. Tunaelewana? Wao waliingia kwa sadaka za mbuzi na kondoo na majivu ya ng'ombe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliingia kwa damu yake, kwa damu yake, kwa damu yake.
mwenyewe.
Ni kuhani na ni sadaka. Unanielewa? Yesu Kristo ni kuhani na ni sadaka.
Aliingia kwa damu yake mwenyewe
Aliingia kwa damu yake mwenyewe mara moja tu.
mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Asante. 24.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono,
Kwa sababu hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono,
ndio mfano wa patakatifu halisi,
ndio mfano wa patakatifu halisi,
bali aliingia mbinguni hasa
bali aliingia mbinguni hasa.
hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Aonekane usoni pa Mungu kwa ajili. Bwana Yesu apewe sifa. Twende pamoja. Makuhani walikataa kujenga mabomoko. Yesu, sisi baada ya kubomolewa na shetani kwa dhambi, Yesu Kristo alikuja kutengeneza mabomoko. Akuja kama makuhani wengine waliotoa sadaka vitu, yeye alitoa sadaka nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Alitoa damu yake mwenyewe ili kutengeneza mabomoko. Mabomoko ni chochote ambacho hakiko sawa kwenye maisha yako, chochote ambacho ibilisi alikiharibu kwa uchawi, kwa uganga, kwa nguvu za giza, kwa kuroga, kwa kuvuta miguu, kwa kusongeleza kwa namna yoyote, akaharibu njia zako, akapotosha njia zako, akaharibu ndoa yako, akaharibu wana wako, akaharibu binti zako, akaharibu mwenzi Maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuja kutengeneza mabomoko kwa damu yake mwenyewe, na hakuingia katika patakatifu palipotengenezwa kwa mikono ya kidunia. Aliingia katika patakatifu halisi, aonekane usoni pa Mungu sasa kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo, sema kwa sababu hiyo, sema kwa sababu hiyo, sema kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi na mtawala wa maisha yetu, aliyefanya vinavyoonekana na visivyoonekana, anayetawala mbinguni na duniani, na utangaza mwaka 2024 kuwa ni mwaka wa kutengeneza mabomoko kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu ni mwaka wa kutengeneza mabomoko, kwenye kazi yangu ni mwaka wa kutengeneza mabomoko, kwenye biashara yangu ni mwaka wa kutengeneza mabomoko, kwenye afya yangu ni mwaka wa kutengeneza mabomoko. Naye Yesu Kristo ndiye mjenzi na ndiye mtengenezaji wa mabomoko kwa kazi yake ya msalaba. Na utangaza mwaka 2024 kwa habari ya wana na binti zangu ni mwaka wa kutengeneza mabomoko kwa jina la Yesu Kristo. Na utangaza 2024 kwamba ndio mwaka wa kutengeneza mabomoko kwa habari ya utumishi wangu, kwa habari ya imani yangu, kwa habari ya kazi yangu, kwa habari ya huduma yangu, kwa habari ya njia zangu. Ni mwaka wa kutengeneza mabomoko kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali alipoharibu Ibilisi, natangaza matengenezo katika mwaka 2024 kwa habari ya mambo yangu, kwa habari ya jina lako lilipoharibiwa, natangaza 2024 ni mwaka wa kutengeneza mabomoko kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize, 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 nisikilize. Inawezekana kuna mahali adui alikushika na wewe kwa mawazo yako na akili zako za kimwili unajua kwamba siwezi kutoka. Nataka nikuambie huo ni uongo. Mwaka wa kutengeneza mabomoko, shetani atake asitake, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe. Hata kama, nisikilize, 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 hata kama shetani amekuletea ndoto kwamba wewe ni mfungwa katika jela yake, mwaka huu ni wa kutengeneza mabomoko kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya biashara yako, kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Hata kama shetani alikuwa mali yako akaifungia kwenye kontena, akapeleka kuzimu, akapeleka baharini, Yesu Kristo ni restorer. Kwa jina la Yesu natangaza kuwa ndiye mtengenezaji wa mabomoko. Natangaza kila kilichoibiwa kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo.
Anajivuna kwamba ameshikilia wapi mahali ambapo alikuwa anaona kwamba amezuia. Nasema haitawezekana tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haitawezekana tena adui akushikilie. Ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka wa matengenezo kwa nyumba yako. Restoration. Ni mwaka wa miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na pale na madumadu. Kurejezwa kwa wingi, kurejezwa kwa wingi, kurejezwa kwa wingi, kurejezwa kwa wingi kwa damu ya Yesu. Pokea, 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 pokea. Bwana ametamalaki. Bwana ametamalaki. Ndio, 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 ndio. Ndio. Pokea, pokea. Mwenzako anapopokea na wewe unapokea hapa ulipo. Pokea kwa jina la Yesu. Yanatengenezwa, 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 yanatengenezwa. Yanatengenezwa kwa jina la Yesu Kristo. Yanatengenezwa kwa jina la Yesu Kristo. Yanatengenezwa kwa jina la Yesu Kristo. Tembea, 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 tembea. Tembea kwenye maisha yako, tembea kwenye maisha yako. Tembea kwenye maisha yako, tembea kwenye maisha yako. Tembea kwenye maisha yako. Wapi ambapo adui amekuwa anajisifu? Wapi ambapo adui amekuwa anajisifu? Wapi ambapo adui amekuwa anajisifu? Rakeshata. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tembea kwenye maisha yako, tembea kwenye maisha yako. Wapi ambapo adui amekuwa anajivuna kwamba amekamata, nasema ni mwaka wa mabomoko kujengwa upya kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa damu ya Yesu. Hakutakuwa na bomoko, hakutabaki bomoko, maana Yoashi alisema yatengenezwe mabomoko yote. Pote kwa makuhani, tembeeni popote mtakapoona mabomoko, patengenezwe pawe salama. Na wewe tembea kwenye kazi yako, tembea kwenye afya yako. Wapi kuna mabomoko? Kwenye ndoa yako, wapi kuna mabomoko? Wapi kuna mabomoko? Maana ni mwaka wa matengenezo. Yakiri matengenezo ya Bwana, yakiri matengenezo ya Bwana. Ukiri mkono wa Bwana kuwa katika hayo mambo yako. Ni mwaka wa kutengeneza mabomoko, ni mwaka wa majenzi, ni mwaka wa majenzi ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii maiki isikusumbue. Hata kama nitakuwa sina maiki, unachotakiwa wewe ni kupokea, kwa sababu usipopokea hatua zako zinazuiliwa. Kwa yeyote ambaye hatua zake zilizuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, wakasema mahali hapa tumeweka mpenyo wa kupita sisi, wakaweka mabomoko. Natangaza kubatilika kwa mabomoko na amuru majenzi kwa Roho Mtakatifu na kwa uwezo wa damu ya Yesu, na amuru majenzi ya mabomoko kwa damu ya Yesu Kristo. Sijajua unamwogopa nani, sijajua unamwonea nani aibu. Huu ni muda wa wewe kuwa na nani? Na Kristo face to face. Ni muda wa kuzama katika kazi yake ya msalaba face to face, kwa ufahamu wako na kwa imani yako. Mimi nakupa mwelekeo, wewe unatakiwa kufanya. Mimi nakupa mwelekeo, wewe unatakiwa kuzama. Bwana Yesu yuko kazini. Naamuru matengenezo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Matengenezo, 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 matengenezo. Naamuru matengenezo, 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 matengenezo. Naamuru matengenezo, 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 matengenezo. Majenzi ya mabomoko, majenzi ya mabomoko, majenzi ya mabomoko. Palipobomolewa, palipobomolewa, patengenezwa upya, patengenezwa upya, patengenezwa upya, patengenezwa upya.
Patengenezwa upya, patengenezwa upya. Pokea matengenezo yaliyo katika roho ya Kristo. Pokea matengenezo yaliyo katika utimilifu wa kazi ya msalaba, wa kazi ya msalaba, wa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Na matengenezo, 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 mabomoko, toka mabomoko, toka mabomoko, toka mabomoko, toka mabomoko, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Unaondoka, unaondoka, unaondoka. Saa yako ya kuondoka imefika, saa yako ya kuachia ule mtu imefika, ndio imefika, imefika, imefika. Ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka na kuamuru kwa uwezo wa damu ya Yesu. Toka, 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 toka. Nashuta mashtaka yako, nashuta mashtaka yako na sadaka zako, na haribu nguvu zako, na nguvu za tumaini lako kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya mateka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Ndio, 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 ndio. Na matengenezo yaliyo katika uwezo wa damu ya Yesu. Matengenezo, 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 matengenezo kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo. Matengenezo, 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 matengenezo kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo. Matengenezo, matengenezo, matengenezo kwa damu ya Yesu. Wewe ndio unajua mambo yako, wewe ndio unajua mambo yako, wewe ndio unajua wapi ulipokwama. Wewe ndio wa kumhusisha Mungu na hali yako na mambo yako. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, sio mwingine. Asante Roho Mtakatifu. Dada, wewe ukidili na mwili utamwacha Yesu ashindwe kuhudumia. Wewe jiachie kwako, jiachie kwa Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Pokea matengenezo kwa jina la Yesu. Pokea matengenezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matengenezo, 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 matengenezo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Naamuru mabomoko kutengenezwa upya, kutengenezwa upya, kutengenezwa upya, kutengenezwa upya, kutengenezwa upya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mabomoko yatengenezwe, majenzi, majenzi, majenzi kwa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na matengenezo, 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 matengenezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matengenezo, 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 matengenezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matengenezo, naamuru matengenezo, naamuru matengenezo, naamuru matengenezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila palipobomolewa na adui, naamuru majenzi, majenzi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa uweza wa kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Matengenezo, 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 matengenezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matengenezo, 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 majenzi upya, ujenzi, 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 ujenzi katika mabomoko. Pokea, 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 pokea matengenezo, kujengwa upya mabomoko Nayaondosha mabomoko, naondosha mabomoko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mabomoko nayaondosha, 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 nayaondosha mabomoko, nayaondosha mabomoko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nayaondosha, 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 nayaondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nayaondosha, nayaondosha, nayaseta pande za chini za shimo kwa vifungo vya milele, vya giza vya milele. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na kufungua kutoka katika mikono yao, kutoka katika mamlaka yao, kutoka katika maagano yao, na kuweka huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Naamuru matengenezo, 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 matengenezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matengenezo, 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 matengenezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matengenezo, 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 matengenezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matengenezo kwenye kazi yako, matengenezo kwenye nyumba yako, matengenezo kwenye ofisi yako, kila kilichoharibiwa kwenye ofisi yako, naamuru matengenezo kwenye nyumba yako, naamuru matengenezo, naamuru matengenezo, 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 matengenezo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matengenezo, matengenezo, majenzi upya, majenzi upya, majenzi upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majenzi upya, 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 upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba matengenezo, naomba matengenezo, matengenezo mapya, matengenezo mapya kwa jina la Yesu, na kwa uweza wa damu ya Yesu. Naomba matengenezo, naomba matengenezo, naomba matengenezo, naomba matengenezo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Matengenezo, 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 matengenezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Matengenezo kwa jina la Yesu. Naondosha mabomoko, naondosha mabomoko kwa uweza wa damu ya Yesu, kwa uweza wa damu ya Yesu. Naondosha mabomoko, naondosha mabomoko, nayaondosha, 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 nayaondosha mabomoko yote, nayaondosha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Naondosha mabomoko, naondosha mabomoko, naondosha mabomoko kwa damu ya Yesu. Naondosha mabomoko, naondosha mabomoko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii kazi inakuhusu wewe, hii kazi inakuhusu wewe, hii kazi inakuhusu wewe, hii kazi inakuhusu wewe. Naondosha kila aina ya mabomoko, nayaondosha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nayaondosha, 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 nayaondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nayaondosha kwenye huduma, nayaondosha kwenye imani, nayaondosha kwenye kazi, nayaondosha kwenye afya, nayaondosha, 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 nayaondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nayaondosha, nayaondosha, nayaondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mabomoko nayaondosha, nayaondosha. Mimi nimesimama, nyinyi mmekaa, kwa hiyo mnanitaabisha. Asante Roho Mtakatifu. Mabomoko nayaondosha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mabomoko nayaondosha.
Nayaondosha, nayaondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nayaondosha kwa damu ya Yesu, nayaondosha kwa damu ya Yesu. Mabomoko yote kwenye maisha yako nayakomesha, nayakomesha, nayakomesha. Naamuru majenzi upya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa uweza wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naamuru majenzi, majenzi, majenzi ya mabomoko kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa uweza wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naamuru majenzi, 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 majenzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naharibu kila mabomoko, nayaondosha kwa damu ya uweza ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu. Ndio naondosha mabomoko, nakomesha mabomoko kwenye mambo yako, kwenye mambo yako, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Sema: Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu, popote ambapo shetani alibomoa kwenye maisha yangu kwa ila zake, kwa sababu yoyote, natangaza matengenezo kwa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu, madhabahu zote zilizohusika kutengeneza mabomoko kwenye maisha yangu, naamuru mwaka huu ni mwaka wa majenzi ya mabomoko kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwa wana wangu, kwa binti zangu. Ni mwaka wa mabomoko kujengwa kwa mkono wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Naitangaza damu ya Yesu kuwa shahidi wa majenzi ya mabomoko kwenye maisha yangu, popote ambapo adui alikuwa amenichelewesha kwenye mambo yangu, natangaza spidi yangu kurudi upya na kufika pale nilipoitwa kuwa kwa mwaka 2024, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mabomoko kwenye kusikia kwangu naondosha kwa damu ya Yesu. Mabomoko kwenye kuona kwangu naondosha kwa damu ya Yesu. Mabomoko kwenye kutenda kwangu nayaondosha kwa damu ya Yesu. Mabomoko kwenye ufahamu wangu nayaondosha kwa damu ya Yesu. Mabomoko kwenye afya yangu nayaondosha kwa damu ya Yesu. Mabomoko yaliyokuwa yakipinga promotion yangu kwenye kazi ya mikono yangu au promotion yangu kwenye mambo ya kiroho nayaondosha kwa damu ya Yesu, nayaharibu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mabomoko kwenye elimu ya wana na binti zangu nayaondosha kwa damu ya Yesu. Mabomoko kwenye kazi ya mikono yangu nayaondosha kwa damu ya Yesu. Mabomoko kwenye nyumba yangu nayaondosha kwa damu ya Yesu. Mabomoko kwenye ardhi yangu nayaondosha kwa damu ya Yesu. Mabomoko katika eneo lolote la maisha yangu, sawasawa na tafsiri ya Roho Mtakatifu, nayaondosha, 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 nayaondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Najua umeandika maombi. Sawa? Hayo.
Na 100% kwamba yanakwenda kujibiwa na Mungu aliye hai. Sina mashaka kwa sababu amesema tukiomba sawasawa na mapenzi yake yeye atusikia, na tukijua kwamba atusikia, twajua tunazo zile haja tulizo muomba. Lakini zaidi ya yote, kabla hatujaomba anatujibu tukiwa katika kunena. Asante. Na kama nilivyosema, sadaka unayotoa sio kwa ajili ya kuomba chochote. Tunaelewana? Ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa majibu ya maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Yesu Kristo ameitimiza kazi yake ya kujenga mabomoko kwenye habari ya maisha yako na maisha yangu, ameitimiza kwa kufa kwake na kufufuka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunakwenda kutangaza mauti ya Kristo kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yako kama unaweza kuweka hapa, lakini ukiamua kukaa nayo yatajibiwa hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima utangulize shukrani kwa Mungu kwamba unamshukuru kwa ajili ya neno lake kabla hujaomba amefanyaje, na katika kuomba kwako amefanyaje. Kwa hiyo baada ya kuandika itabidi uyaainishe maombi yako mbele za nani? Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mnywapo mkate huu na ukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa mimi naanza maombi, sawa? Na wewe utaanza kunifuatilia ukihusisha maombi yako na mle namopita. Tuko pamoja? Asante Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye ulimtoa kuwa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa nafsi zetu na roho zetu. Adamu wa kwanza alitutia utumwani, akatengeneza mabomoko katika maisha yetu, nasi tukatembea katika mabomoko. Ndio maana imeandikwa, kila mwanadamu ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wako Mungu uliondoka katika afya zetu, katika nia zetu, katika mawazo yetu, katika akili zetu, katika mioyo yetu, katika afya zetu. Utukufu wako uliondoka katika ndoa zetu, katika uzao wetu na vizazi vyao. Utukufu wako uliondoka katika kazi ya mikono yetu kwa sababu ya dhambi. Utukufu wako uliondoka katika imani yetu, e Bwana, hata tukaabudu visivyo Mungu. Lakini tunakutukuza kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye ni restorer. Yeye alikuja kurejeza yale ambayo Adamu alikuwa amesababisha yaharibike, yale mabomoko ambayo alitengeneza Adamu kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye afya zetu, kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye ardhi zetu, kwenye mali zetu, kwenye kazi ya mikono yetu, kwenye utumishi wetu kwako, e Mungu aliye hai. Mungu mfalme alimtoa mwanao Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili sisi kwa kufufuka kwake Yesu Kristo tupate kuhesabiwa haki. Akatengeneza mabomoko yale ambayo Adamu wa kwanza aliyasababisha, ukamleta Adamu wa pili Yesu Kristo mwana wako, Adamu wa pili ambaye ni roho yenye kuuisha, naye akauisha kila alichokuwa amekiua Adamu kwa dhambi alizoingiza ndani yetu, maana yeye alitenda dhambi na sisi tusiotenda dhambi kama Adamu tukafa pamoja naye. Kwa sababu hiyo, e Bwana, tunakushukuru kwa kutuweka hai sisi na kazi ya mikono yetu, ndoa zetu, wana wetu, afya zetu, mali zetu, fikra zetu, ufahamu wetu, utumishi ulioweka ndani yetu, e Bwana. Kwa sababu hiyo, e Mungu, napokushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo aliyetolewa kwa ajili ya makosa yetu, akafufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki, kama ilivyoandikwa kwamba tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, Njia iliyo mpya, iliyo safi, uliyoanzisha Yesu Kristo, inayopita katika pazia, yaani mwili wako. Tunakushukuru kwa sababu kazi za mikono yetu zimepata kibali cha kupaona patakatifu, cha kuingia patakatifu kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Ndoa zetu zimepata kibali cha kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Patakatifu ni mahali pale unapokaa wewe, e Bwana. Tunapokuwa katika makusudi yako, tukipokea urithi ambao Bwana uliutamkia kwa ajili yetu, tunakuwa tumeingia katika patakatifu pako, katika makusudi yako yaliyokufanya mtoe Yesu Kristo ili atufanye wale waliokusudia. Na kwa sababu hiyo, e Bwana, tunakiri kujengwa kwa mabomoko yaliyokuwa katika afya zetu, yaliyokuwa katika akili zetu, yaliyokuwa katika fahamu zetu, yaliyokuwa katika ufahamu wa wana wetu na binti zetu, katika elimu zao, katika masomo yao, katika ndoa zao, hata katika ndoa zetu sisi wazazi wao, katika utumishi weka ndani mwetu, katika vipawa na karama ulizotupatia, e Bwana, tunakiri ujenzi wa mabomoko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mfalme Yoashi aliwaamuru makuhani wapate kutengeneza mabomoko kwa fedha, ili watafute mafundi waweze kutengeneza mabomoko katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ni makao yako, na wewe Mungu umeamua kukaa ndani yetu na ndani ya kila kilicho chetu, na umemleta Yesu Kristo atengeneze mabomoko, kwa sababu patakatifu tunapoingia leo si pale palipofanyika kwa mikono ya kibinadamu au patakatifu pa kidunia, bali patakatifu pale ambapo Bwana pametengenezwa kwa mikono yako mwenyewe. Alikoingia Yesu Kristo, mpatanishi wetu na mtangulizi wetu, mara moja tu katika utimilifu wa nyakati, akaitangua dhambi juu yetu, akaondoa hoja zote za adui alizokuwa nazo zilizomfanya ashikilie kazi zetu, ashikilie ndoa zetu, ashikilie wana na binti zetu, ashikilie wenzi wetu, ashikilie jamaa zetu, ndugu zetu, wazazi wetu, watoto wetu, ashikilie ardhi yetu, ashikilie ofisi zetu, ama anga, ama maji yetu, ama ghala zetu, ashikilie mitaji yetu, ashikilie fedha yetu na akaunti zetu. Kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo ameondoa hayo mabomoko na kutengeneza upya hayo mabomoko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, tunatangaza mauti yako Bwana wetu Yesu Kristo, tukikiri kutengeneza mabomoko katika mambo yetu yote kwa kazi yako ya msalaba uliotolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Nasi tunasimama kwa hiyo haki tulionayo kwa imani katika damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kututenga na uovu, iliyomwagika ili kutupa mlango wa kupangia patakatifu. Kwa sababu hiyo, e Bwana, katika patakatifu pako, e Bwana, hakuna uharibifu, hakuna giza, hakuna uchawi, hakuna uganga unaoweza kuingia na kuharibu chochote ambacho Mungu umekifanya upya kwa Yesu Kristo Bwana wetu, katika kutengeneza kwako mabomoko yaliyosababishwa na dhambi zetu tulizopokea kwa baba zetu wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni nafasi ya kutengeneza mambo yako, sio nafasi ya kusinzia, sio nafasi ya kuzubaazubaa, ni nafasi ya kuwa serious na kutengeneza mambo yako. Bwana Yesu yuko hapa hapa, yuko live, hatufanyi maigizo. Tumia nafasi kwa ajili ya mambo yako, tengeneza mambo yako. Wanafunzi, tengeneza mambo yenu, masomo yenu. Hapa ndo mahali pa kutengeneza mtu, hapa ndo mahali pa kutengeneza mambo yako. Yesu yuko hapa. Kuwa serious, ingia rohoni, shughulika, shughulika. Hebu inua maombi yako juu. Inua maombi yako juu. Usiombe chochote. We msi Roho Mtakatifu kushughulika na maombi yako. Usiombe chochote. Asante Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi yako ya msalaba. Tunakushukuru kwa ajili ya mapigo uliyopata, maana kwa kupigwa kwako sisi tuliponywa. Ulitoa damu ya mwili kama sisi, ili kwa njia ya mauti muharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Ukatuacha huru sisi ambao maisha yetu yote kwa hofu ya mauti tulikuwa katika hali ya utumwa. Baba yetu na Mungu wetu, Kila aliyeinua maombi yake juu, e Mungu aliye hai, hayo maombi Mfalme nayahudhurisha kwako kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa mlango wa damu ya Yesu, kwa upendo wako ulio katika damu ya Yesu. Hayo maombi Baba wa rehema ni apate kibali machoni pako kwa utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu, kila ombi e Mungu aliye hai ambalo aliko kinyume na ahadi zako e Mungu aliye hai, Mungu Mfalme nakusihi uliyeniweka kuwa mwangalizi juu ya watu wako hawa e Mungu, na nimesimama mbele zako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nikiitia jina lako Bwana wetu Yesu Kristo juu ya maombi ya kila mmoja, juu ya kazi ya kila mmoja, juu ya afya ya kila mmoja, juu ya ndoa ya kila mmoja, juu ya wana binti ya kila mmoja, juu ya kazi ya mikono ya kila mmoja, juu ya mkataba wote wa kila mmoja, juu ya mahitaji yote ya kila mmoja, juu ya mtaji wa kila mmoja, juu ya haja ya kila mmoja, juu ya ndoa ya kila mmoja, juu ya wana wa kila mmoja na binti wa kila mmoja, juu ya elimu zao na afya zao na mienendo yao, juu ya mahitaji yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Yeyote aliyeelekeza moyo wa shukrani kwako e Bwana Mungu mfalme, ukapate kupokea hizo shukrani na sadaka hizo e Bwana zilizotolewa, ni kwa sababu wewe Mungu umesema katika neno lako, umetushuhudia na kujishuhudia kwamba kabla hatujaomba wewe Mungu unatujibu, na tukiwa katika kunena Mungu unasikia. Kwa sababu hiyo e Bwana, hatuna sababu ya kutokutoa shukrani kwako, na ndio maana tumetoa sadaka ya shukrani tukikushukuru kwa ajili ya maombi haya tunayoelekeza kwako sasa, tukiamini kwamba Mungu umeshatujibu sawasawa na uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, unapoyatakabali maombi yetu, utakabali na sadaka zetu za shukrani kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Unapotakabali nafsi zetu, roho zetu na miili yetu, utakabali maombi tuliyowakilisha mbele zako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, kwa damu ya Yesu Kristo, naita uweza ulio katika damu ya Yesu na utendaji wa nguvu za Mungu zilizomtoa Yesu Kristo kutoka kwa wafu, ili sisi tupate kuhesabiwa haki juu ya kazi ya kila mmoja, juu ya ndoa ya kila mmoja, juu ya afya ya kila mmoja, juu ya wana na binti za kila mmoja, juu ya mwenendo wa kila mmoja, juu ya huduma ya kila mmoja, juu ya mahusiano kati ya mtu mmoja mmoja na wewe Mungu aliye hai, juu ya mahusiano kati ya wahudumu, juu ya mahusiano kati ya washirika, juu ya mahusiano katika familia, katika jina la Yesu Kristo, juu ya mahusiano katika kazi, katika ofisi mbalimbali ambazo watumishi wako wanafanya kazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naondosha uadui, naondosha mabomoko kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru matengenezo ya mabomoko yaliyo katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, katika mahusiano kwenye ofisi ya kila mmoja waliozuiwa promotion. Baba, nafungua promotion, naamuru promotion kwa damu ya Yesu. Napanda promotion kwenye ofisi zao, kwenye nafasi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasio na kazi, Bwana, na watangaza huu ni mwaka wa kupokea kazi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu unahitaji wake, ni mwaka wa kupokea wake wanaotoka kwako. Wanaohitaji waume, ni mwaka wa kupokea waume kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wanaokutafuta Mungu aliye hai, huu ni mwaka wa kuonekana kwako kwao Bwana, na kuitika maombi yao Bwana, na kuitika mito yao Bwana, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Katika mambo ya sinagogi la Kristo mlima wa nyumba ya Bwana na watu wake Mungu aliye hai, ni mwaka wa kutengeneza mabomoko kwa jina la Yesu, maana kwa kazi ya msalaba wako Yesu Kristo umetengeneza mabomoko, umerestore maisha yetu na kurestore vipawa ulivyoweka ndani mwetu. Umewapinga miungu wote waliokuwa wakipigana na watumishi wako, wakipigana madhabahu Mungu, na wote wanaoabudu mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru Bwana, tukikutukuza, tunakuhimidi, tukikuabudu, maana wewe ndiwe Mungu peke yako na Bwana peke yako. Nasi tunakiri kutembea katika kutumainia msaada utokao kwako na kushinda kwa mkono wako wenye uweza. Ni katika jina takatifu la Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru, amen. Haya, wale wanaoshiriki meza ya Bwana, sogea mbele.
Endelea kuconnect mambo yako na nguvu za Mungu aliye hai. Endelea kuhusisha mambo yako na kazi ya msalaba wa Yesu Kristo.
Husishe Bwana Yesu na mambo yako, na amini, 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 amini. Huu kwako ni mwaka wa ishara na maajabu. Huu ni mwaka wa miujiza kwako. Ni mwaka wa kutembea katika udhihirisho wa matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana anakwenda kutengeneza mabomoko, haijalishi uharibifu unaonekana ni mkubwa kiasi gani. Yesu anakwenda kutengeneza. Yesu anakwenda kutengeneza. Hiyo kazi alishaifanya katika ule msalaba. Wala usiwe na mashaka, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na mashaka, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na mashaka, wala usiwe na wasiwasi. Yesu ni kweli, Yesu ni kweli, Yesu ni kweli, na yuko katikati yetu, yuko mahali hapa, anajishughulisha kwa sana na mambo yako. Oh, asante Bwana Yesu. Kazi aliyofanya Yesu msalabani ndio kibali chako cha kufanikiwa katika maombi yako, ndicho kibali chako cha kujibiwa, na ndio sababu, na ndio msingi, na ndio nguvu, na ndio hoja ya kujibiwa maombi yako. Unakwenda kushuhudia, unakwenda kuona mambo ya ajabu, mambo ambayo hujawahi kuyawaza, mambo ambayo hujawahi kuyafikiria. Ninakwambia unakwenda kuona mambo makuu. Bwana anakwenda kulitukuza jina lake kwa habari ya mambo yako. Mabomoko hayatakuwepo, mabomoko hayatakuwepo, hayatakuwepo. Ni mwaka wa machozi kufutwa, kwa sababu adui alibomoa, Bwana anajenga. Baba, ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Baba, tuko mahali hapa kuitangaza mauti ya Kristo. Tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, tunatangaza mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo hata ajapo. Tunatangaza mauti ya Kristo kwenye habari ya kazi ya mikono yetu, kwenye habari ya mahusiano yetu na Mungu aliye hai, kwenye habari ya ndoa zetu, kwenye habari ya wana na binti zetu, kwenye habari ya utumishi wetu, kwenye habari ya imani yetu kwa Kristo, kwenye habari ya jitihada zetu katika kutafuta Mungu aliye hai, Mungu mfalme. Tunatangaza mauti ya Kristo kwa habari ya kila vita iliyoinuka kumpinga yote asiweze kutembea katika makusudi yako. Tunaamini katika msalaba, tunaambiwa kwamba katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda Yesu Kristo. Na tunajua kwamba hatuwezi kuibatili neema ya Mungu, kwa maana ikiwa haki ya kuwekwa huru, haki ya kushinda, haki ya kutajirika, haki ya kukutumikia wewe, haki ya kutembea katika nguvu zako, haki ya kudumu katika uaminifu wako e Bwana, haki ya kutembea katika kicho chako, haki ya kufanikiwa katika yale tunayotia mkono kufanya, haki ya kuwa na amani katika ndoa zetu, haki ya kufurahia watoto wetu, haki ya watoto wetu kufanya vizuri katika mambo yao na katika mahusiano na wewe. Ikiwa hiyo haki hupatikana kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Tunachojua, tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, tunatangaza mauti ya Kristo, tukiitii sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu, iliyotuweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa maana tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, tunakiri kwamba yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu hakumtuma mwanao mwenyewe aliye katika mfano wa mwili wa dhambi, Na kwa sababu ya dhambi ulihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati, ili maagizo ya sheria yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Na kwa sababu hiyo, Bwana, tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, naamuru na kutangaza na kukiri matengenezo katika nyumba zetu, matengenezo katika chochote kilichokuwa kimeharibiwa na adui, ama yeyote aliyekuwa ameharibiwa na adui katika nyumba ya mtu yoyote mahali hapa. Natangaza matengenezo ya mabomoko hayo kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Biashara iliyoharibiwa, natangaza na kuamuru matengenezo ya mabomoko, tunapaziba na kuwatengeneza kwa uweza wa mkono wako Bwana, palipokuwa pameharibiwa na adui, hata kwenye habari ya utumishi wa moja moja mahali hapa, katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunakula tukiamini kwamba Bwana, kwa Yesu Kristo umefanya restoration, kwa Yesu Kristo umefanya matengenezo mapya, umetuweka hai na kuweka hai kila kilicho chetu, umetuponya na kuponya kilichokuwa chetu katika jina la Yesu. Umeponya mambo yetu, umeponya maono yetu, umeponya na kuyarejesha maono ambayo uliweka ndani yetu kwa ajili ya maslahi ya ufalme wako katika jina la Yesu. Na tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, natangaza kwamba mwaka 2024 ni mwaka wa matengenezo, ni mwaka wa kutengeneza mabomoko kwa utukufu wa jina lako, na mtengenezaji mkuu ni wewe Bwana, kwa kazi yako ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Haya, tule na tunywe kwa imani hii.
Yesu apewe sifa. Shida yako ni Bwana Yesu kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya mwaka mpya 2024. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote watakaotembea katika ufahamu huu na kuhakikishia majibu ni 100 kwa 100. Ni 100 kwa 100. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui mmeomba nini, hamjaniambia tatizo, hamjaniambia mmeomba nini, lakini mngeniambia ingefika kesho, kesho nakwambia we tayari, we tayari, we tayari, we tayari, we tayari. Wote waliofanya wakijua wanachofanya, hakuna atakayekosa, wote mtapata kwa jina. Cha msingi ni kutokusahau kwamba hakuna mahali popote patakapodhihirika katika hali ya kubomoka kwenye maisha yako, kwa sababu Bwana ametengeneza mabomoko. Umenielewa? Popote alipokuwa anapita adui kushambulia maisha yako, Bwana ametengeneza mabomoko. Umenielewa? Waliposema hautapenya wakaitia miiba, Bwana ametengeneza mabomoko. Waliposema hautafika wakaondoa kinara, Bwana ametengeneza mabomoko. Ulipokuwa juu akakushusha chini kwenye ulimwengu wa roho, Bwana ametengeneza mabomoko. Watu wanarudi kwenye vinara vyao. Watu wanarudi kwenye vinara vyao. Watu wanarudi kwenye vinara vyao. Watu wanarudi kwenye urithi wao. Watu wanarudi kwenye uhalisia wao. Watu wanarudi kwenye miliki yao. Watu wanarudi kwenye hazina zao. Watu wanarudi kwenye mtembeo wao. Watu wanarudi kwenye upako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza na kukubariki kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutakabali sadaka za watumishi wako kwa shukrani za mioyo yao, na asante kwa kuwatakabali wao na mambo yao na watu wao katika jina la Yesu Kristo. Baba, na utangaza huu mwaka kwamba ni mwaka wa kujenga mabomoko, kwa sababu kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo Bwana umejenga mabomoko. Hakuna mlango kwa adui, hakuna mpenyo kwa adui, iwe kwenye afya, iwe kwenye kazi, iwe kwenye huduma, iwe kwenye mahusiano mmoja mmoja na Mungu aliye hai, iwe kwenye mahusiano ya jamii, iwe kwenye mahusiano ya ndoa, hakuna mabomoko kwa jina la Yesu Kristo. Kila alipokuwa amepata adui mlango akapaharibu, natangaza pametengenezwa kwa kazi ya msalaba na kwa uwezo wa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nyumba yote ambayo ilijaa magomvi usiku na mchana, natangaza amani na kicheko kwa hiyo nyumba. Nyumba ya vilio, natangaza kwamba hakuna vilio tena. Kelele za shangwe, kelele za furaha zitasikika katika hiyo nyumba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Watu waliokuwa wajui watakula nini, natangaza mwaka 2024 ni mwaka ambao katika nyumba zao vitasikika vicheko vya furaha kwa sababu ya shibe walionayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Waliokuwa wamekataliwa na amuru patanisho sasa kwa damu ya Yesu, maana Bwana ametengeneza mabomoko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Waliokuwa wanatafuta watu wao na watangaza wanaotafutwa kupatikana na kuonekana, waliokuwa wanatafutwa na ndugu zao, waliokuwa wanatafutwa na jamaa zao kwa ajili ya mema yao, na watangaza kupatikana sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Waliokuwa wamekwamishwa sehemu yoyote kwa hila za adui, natangaza hiyo mikwamo haitakuwepo katika mwaka 2024 katika jina la Yesu Kristo. Waliolaaniwa usiku ama mchana katika majira yote.